Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye peji yetu tuongee machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Nilifanya video moja ambayo ilikuwa ni part 1 kama unakumbuka. Ikiwa hujaona video ya part 1, niliongelea kuhusu wachezaji ambao nahisi kwamba watafanya vizuri sana mbele ya Bwana Rùben Amorim ambaye anaanza kazi tarehe 11 mwezi huu Jumatatu ijayo. Na mechi yake ya kwanza itakuwa mechi dhidi ya Ipswich baada ya international break. Basi nilikuahidi kwamba nitafanya video mbili, ambayo moja nitazungumzia wachezaji ambao nafikiri kwa maoni yangu watafanya vizuri sana mbele ya mfumo wake ambao anapenda kutumia mabeki watatu, lakini pia nikasema kwamba video hiyo itakuwa na sehemu mbili, na sehemu ya pili nitaongelea wachezaji ambao nafikiri wataboronga zaidi mbele ya Bwana Rùben Amorim. Mimi sio nabii, haya ni maoni yangu, na katika video hii itakuwa ni sehemu ya pili ambayo nitaongelea wachezaji ambao nafikiri kwamba wataboronga zaidi mbele ya Bwana Rùben Amorim ikiwa atatumia mfumo wake ule wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu. Basi karibu sana, twende pamoja tuongelee wachezaji hao saba ambao nafikiri wataboronga zaidi kwa mfumo wa Bwana Rùben Amorim akija klabuni Manchester United. Karibu sana. Ikiwa hujawahi kufika hapa, basi hapa ni mahali sahihi kabisa kwako mshabiki wa soka. Unapata habari zote za Manchester United kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nakuomba kabisa usubscribe hapo chini usiweze kupitwa na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii, lakini pia tunapatikana mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, X na TikTok. Tunatumia jina la United_TZA. Ukienda huko utaweza kupata updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu pendwa kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana, tunapenda tupokee maoni yako pia. Unaweza kulike video zetu na kutuachia maoni yako hapo chini. Tunafurahi sana kupokea maoni yenu nyinyi kama washikadau wetu ambao tunashabikia wote klabu yetu hii ambayo tunaipenda. Sasa naomba tuende pamoja tupitie wachezaji saba ambao nafikiri mbele ya Bwana Rùben Amorim wataboronga. Labda nikupe dakika sekunde 5 uniambie kwa haraka haraka kwa maoni yako wewe unafikiri ni nani na nani na nani wataboronga. Zingatia kwamba Bwana Rùben Amorim anapenda kutumia mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Unafikiri kwa wachezaji tulionao sasa hivi ni nani ataboronga zaidi? Utakuwa umepata wachache. Sawa, twende pamoja afu tutaona, utalinganisha pia na maoni yangu uone maoni yangu yakoje. Sawa. Mimi mchezaji wa kwanza ambaye nakwambia hapa, mchezaji wa saba atakushangaza. Kwa hiyo naomba usiondoke kwenye video hii. Mchezaji wa saba ni mchezaji ambao watu wengi hawafikiri kama anaweza kuboronga, lakini unfortunately mimi nafikiri kwamba atazingua mbele ya Bwana Rùben Amorim. Kwa hiyo kaa hapo, tuanze na mchezaji wa kwanza mpaka kufika yule wa saba. Mchezaji wa kwanza nafikiri ni yule ambaye kila mtu alitarajia ni mseme, ni Bwana 360 Spin. Tunamjua Bwana Anthony Bwana. Bwana Anthony Bwana, mimi nafikiri kwa mfumo wa Bwana Rùben Amorim atazingua. Nafikiri atatoboa. Na nitakupa sababu moja kwa nini hatatoboa. Bwana Anthony ni kwanza anatumia mguu mmoja, mguu mmoja tu wa kushoto. It's like ana mguu mmoja tu. Mguu wa kulia ni kama kwake hauexist. Maana yake hiyo inampunguzia flexibility anapokuwa anacheza. Na Bwana Rùben Amorim anapenda wachezaji ambao wako flexible, ambao anataka kutumia katika aina nyingi za mchezo, kwa sababu ni mtu ambaye anabadilikana kulingana na aina ya mchezo, lakini pia kulingana na aina ya timu ambayo anacheza nayo, kwa sababu Anthony yuko fixed kwenye mguu mmoja na upande wake kulia, naamini inaweza ikampa wakati mgumu sana mbele ya Bwana Amorim. Lakini pia Bwana Amorim anapenda wingbacks wake, kwa sababu hatumii winger, anatumia wingbacks ambao anaweza kaa winger au wingbacks, lakini majukumu yanafanana. Wanatarajiwa kwamba wingbacks wake au wings zake zibaki pembeni zaidi, yani katika style yake ya uchezaji anapanua uwanja kadri inavyowezekana. Manake wachezaji wa pembeni wanakaa pembeni kabisa, ni watu wa kuchezea kwenye engo kabisa za mstari za uwanja, manake anavuta uwanja na upanua zaidi, kitu ambacho Anthony sio style yake. Anthony ni mtu ambaye akipata mpira anapenda kuingia, anapenda kucut inside na kuja kupiga curve kwa mguu wake wa kushoto akitokea upande wa kulia. Kwa nafikiri kwa aina hii ya uchezaji ni huenda ikawa ngumu kwake kufit kwenye mfumo ambao unamhitaji winga akae pembeni zaidi na apige crosses nyingi. Anthony afanye hivyo. Kwa naamini kwa sababu hiyo anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watastruggle sana kwa mfumo wa Bwana Rùben Amorim. Tuongelee mchezaji wa pili. Mchezaji wa pili huyu Huyu ana changamoto, si kwamba ni mbaya, sina shida na ubora wake, lakini ni hali yake ya kiafya. Bwana Luke Shaw. Luke Shaw ni mchezaji wa pili ambaye nafikiri kwamba akija Bwana Rùben Amorim atastruggle sana kwenye hali yake ya kimchezo na huenda asipate namba kwenye kikosi cha Bwana Rùben Amorim. Sababu ya Luke Shaw kumuondoa kumweka kwenye listi hii ya wale ambao wataboronga si kwa sababu Luke Shaw ni mchezaji mbaya. Nafikiri mimi na wewe wote tunajua kabisa kwamba Luke Shaw ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana kiwango bora sana. Tunajua akiwa fit, tunajua Luke Shaw anaweza kufanya makubwa sana akiwa fit, lakini shida ya Bwana Luke Shaw ni kwamba fitness yake ni changamoto. Sasa katika mfumo wa Bwana Rùben Amorim, kitu cha kwanza kabisa ambacho wachezaji wake wanapaswa kuwa nacho ni fitness ya hali ya juu. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu katika mfumo wake wa mabeki watatu, viungo wanne, wachezaji wanakimbia sana, especially mawing backs hawa kina Luke Shaw na watu wa pembeni, kwa sababu wenyewe kazi yao inakuwa ni kurudi kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda mbele na kurudi nyuma. Hata kwa mtu kama Luke Shaw ambaye ana historia ya majeraha, ambaye hawezi kucheza mechi 5 10 bila kupata injury, ukimtumikisha kwa staili hiyo akimbie kimbie vile, lazima atakuwa anaumia kila siku. Besides Luke Shaw mpaka sasa tunapoongea hatujui atarudi lini, hatujui hali yake ya kiafya ikoje. Kwa hiyo natilia mashaka fitness yake, si ubora wake, naomba msinielewe vibaya hapa. Natilia mashaka hali yake ya kiafya kwamba kutokana na fitness yake ndogo hataweza kutoboa kwa Bwana Rùben Amorim. Na hili sio kosa lake, ni kosa la afya yake tu, sio kwamba Luke Shaw ni mchezaji mbaya. Kwa naamini kutokana na fitness yake huenda Bwana Rùben Amorim akaamua kutafuta mtu mwingine ambaye labda anahisi kwamba atakuwa anamtumia zaidi, anaweza kumtegemea zaidi na kumtumia kila siku kwenye mechi anapohitajika, na pia itamlazimu mchezaji huyo kukimbia sana, kitu ambacho Luke Shaw nafikiri huenda asikiweze. Kwa sababu hiyo naamini kwamba huenda Luke Shaw ni mchezaji mwingine ambaye atafeli katika mfumo wa Bwana Rùben Amorim. Mchezaji wa tatu ambaye nitamuongelea ambaye nafikiri hatatoboa kwa Bwana Rùben Amorim ni Bwana Kapteni la Dunia Harry Maguire. Harry Maguire naye toka wamekuja mabeki wengine akicheza sio kama anacheza vibaya sana, kiwango chake kinaridhisha kwa kiwango fulani. Sio yule wa Leicester, sio yule wa England, na hata katika England aliweza kucheza katika mfumo wa back three siku moja. Kuna kipindi Southgate alitumia mfumo wa beki watatu na Harry Maguire pia alikuwepo. Lakini shida ya Maguire ni pace, shida yake kubwa ni pace, hana speed. Na katika mfumo wa beki watatu, beki wa katikati anayebaki anaye wa CCB, Central Center Back, anapaswa kuwa na pace kubwa sana, anapaswa kuwa na recovery pace kubwa sana, kwa sababu timu inakuwa inakabia juu. Maana yake beki wa katikati anakuwa anabaki, akipita na striker anahitaji kuwa beki mwenye speed kuweza kumatch hiyo speed na kuweza kumkaba huyo mshambuliaji ambaye anakuwa na mpira, kitu ambacho Harry Maguire nafikiri hakiwezi. Kwa sababu hiyo ninafikiri huenda pia Harry Maguire akastruggle sana kwenye mfumo huu wa Bwana Rùben Amorim. Mchezaji wa nne ambaye nitamwongelea ni Bwana Lindelof, ambaye Lindelof naye shida yake ni kama ya Harry Maguire pia. Lindelof lakini pia shida yake nyingine ambayo inaongezeka tofauti na Maguire, Lindelof pia hana nguvu. Kwa nafikiri kutokana na Lindelof ana speed, pace yake ni ndogo, lakini pia hana nguvu ya kuweza kupigana vikumbo. Unajua kuna zile zinapigwa pasi, inapigwa pasi kubwa. Ukiwa mnakabia juu, inapigwa mpira, beki anaweka kifuani. Mshambuliaji anaweka kifuani hapo, anageuka, anatembea. Hiyo inahitaji mshambuliaji mwenye nguvu ambaye anaweza akapiga naye vikumbo kidogo ili aweze kuchukua ule mpira. Kitu ambacho Lindelof hakiwezi. Mara nyingi akisukuma kidogo kwenye pace hawezi, lakini pia kwenye nguvu pia hawezi. Kwa naamini Lindelof pia ni mchezaji mwingine ambaye atapata shida sana kwenye mfumo wa Bwana Rùben Amorim. Same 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 na bwana mwingine ambaye ni mchezaji wa tano ambaye nitamwongelea Bwana Evans. Evans shida yake ni umri, umri umeenda, lakini pia hana speed, lakini pia hana nguvu. Kwa hiyo unaona Maguire umri sio shida, ana nguvu lakini hana speed. Bwana Lindelof atafeli kwa sababu hana speed lakini hana nguvu. Bwana Evans yeye ana vyote, hana speed, hana nguvu, lakini pia umri umeenda. Kwa vyote hivi kuvichanganya, unagundua kabisa kwenye mfumo ambao unahitaji watu wafanye kazi kubwa, wakimbie sana, watumie nguvu nyingi sana, Bwana Evans ataweza. Lakini pia Evans ni mtu ambaye sina mashaka na ubora wake. IQ ya mpira anayo, akili ya mpira anayo, anajua kupiga pasi vizuri, anajua kushambulia vizuri, anajua kupiga headers muda wa kushambulia, hata kwenye defense anajua kupiga headers. Lakini sasa kwenye kimfumo, kwenye system ya timu nzima, Nafikiri hata fiti kwa sababu ya hiyo vitu vitatu ambavyo anavikosa: nguvu, pace, nimesema hana nguvu, pace, lakini pia na age ambayo imesogea. Kwa hiyo nafikiri Evans ni mchezaji wa tano ambaye nafikiri pia ata struggle sana katika mfumo wa bwana Rùben Amorim atakapokuja. Mchezaji wa sita, huyu shida yake sio ubora wake pia na yeye, lakini pia sio aina ya mchezaji. Huyu shida yake pia nafikiri ni fitness yake, lakini pia mkataba wake unaisha. Hapa naongelea bwana Christian Eriksen. Christian Eriksen ni central attacking midfield ambaye pia anaweza kucheza kama central midfield. Bwana Rùben Amorim anatumia mfumo wa DM wawili, yani kunakuwa na sita wawili alafu namba 8, 10 na uwawa. Maana yake natarajia kwamba kwenye kikosi chake DM wawili ambao watakuwa wanaanza defensive midfield wawili, atakuwa labda anaanza Mainoo labda na Ugarte, au labda Casemiro na Mainoo, au Casemiro na Ugarte. Sio nafasi ya Eriksen hapo. Lakini maana yake juu yao pale watakaa Bruno Fernandes. Siamini kama atamdrop Bruno Fernandes kwa ajili ya Eriksen. Kwa hiyo Eriksen ni bora ukimsogeza pale kwa Fernandes. Kitu ambacho kitafanyika sababu kuna Fernandes pale anacheza kila siku. Kwa hiyo obvious hatapata nafasi. Lakini jambo lingine pia, Eriksen mkataba wake unaisha dirisha la kiangazi. Mwezi wa 6 mkataba wake unaisha. Maana yake ni kwamba sidhani kama bwana Rùben Amorim atapenda kurenew mkataba wake. Ataona kama anamuongezea tu mzigo. Kwa hiyo nafikiri anaweza akawa anamtumia kidogo kidogo kwenye mechi za kurotate, labda Carabao Cup, FA Cup au Bruno Fernandes ikiwa hayupo, kitu ambacho naamini mkataba ukiisha anaweza akaamua kumwacha tu atafute timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri Eriksen pia ata struggle sana kwenye mfumo huu, ikimaanisha kwamba sio kwamba akicheza atazingua, hapana. Anaweza kucheza vizuri kwenye timu ya bwana Rùben Amorim, lakini nachoamini kwamba hatapata hiyo nafasi kutokana na aina ya mchezo ambao anacheza, lakini pia wachezaji wengine ambao wanamzunguka. Kwa hiyo bwana Eriksen pia anaweza asipate nafasi katika mchezo huu wa bwana Rùben Amorim. Mchezaji wa saba ambaye nilikwambia atakushangaza, unafikiri nani? Hebu fikiria hapo kidogo, unafikiri nani? Hapa naongelea bwana Marcus Rashford. Najua mtanitafuna. Najua kuna watu kwenye comment hapa. Hey, nasubiri comment zenu. Najua kuna watu kwenye comment watanitafuna kusema, ah, bwana unazingua, Rashford hawezi kukosa namba kwenye kikosi. Inawezekana asikose. Unajua maneno yangu sio sheria. Haya ni maoni yangu, sio msahafu. Sio lazima yawe kweli. Haya ni maoni tu ambayo mimi natoa kama mtu, kama shabiki tu, kama wewe tu ambao ungeweza ukatoa maoni yako. Kwa hiyo si lazima yawe kweli. Lakini mimi nitasema kwa nini nafikiri Rashford ata struggle. Kwa sababu katika mfumo ambao bwana Rùben Amorim anatumia, wing backs wake hapa anaweza kawa wing back ambaye anaweza kawa beki wa kulia au kushoto au winga ambaye anapewa majukumu ya wing back. Ukipewa jukumu la kuwa wing back, kazi yako inakuwa ni kubwa sana. Sababu kwanza unahitaji kufanya kazi ya kushambulia, kukaa pembeni, kupiga crosses nyingi zaidi, kutengeneza chances, kwa sababu chance nyingi sana wanazotumia hawa ni kupiga crosses. Ni kama wanapocheza timu ya Xabi Alonso, Leverkusen. Hivyo hivyo utagundua kama kule kuna Frimpong, huko anakuwepo nani? Anakuwepo kuna beki watatu mwingine huko, kuona kuna Frimpong na huyu mwingine ambao kazi yao ni kukimbia pembeni kwa pembeni na kupiga crosses. Sasa kitu hicho nafikiria ukimtumia Rashford ana upungufu mbili kwenye nafasi. Rashford ni mshambuliaji ambaye ni winga ambaye yeye sio winga kwanza, sio winga kupiga cross. Ni winga kwenda pembeni, lakini anapenda aingie pembeni apige V au aende pembeni apige au arudi ndani ya cut inside apige shoot. Ndio aina ya uchezaji wa Rashford ambao anapenda. Mara nyingi anapenda sana kwenda pembeni, lakini sio pembeni kwenye kibendera, pembeni ya goli, yani karibu na goli, anapenda pembeni hapa apige V. Chap. Hiyo ndo aina ya uchezaji wake Rashford. Au anakuja pembeni kidogo kwenye semi circle hapa anapiga shoot, ndo aina ya uchezaji wake. Na kwenye mfumo huu unamhitaji Rashford aende pembeni zaidi, atanue uwanja apige cross, watu apige vichwa. Kitu ambacho Rashford hafanyi mara nyingi, sio mtu kupiga sana cross. Kwa hiyo naamini hiyo inaweza kuwa sababu ya kwanza kumuona kumfanya asipate namba kwenye kikosi hiki. Lakini pia akipewa nafasi ya kuanza, maana yake itamlazimu Rashford au anashambulia na kudefense. Yaani mnapokuwa mna defense wanakuwa beki watano, maana yake huyu wing back anarudi chini kabisa na kuwa na defense. Mnaposhambulia wanakuwa washambuliaji wanne au watano, maana yake wanaenda kwenye wanaenda. Kwa hiyo kitu ambacho kinampa kazi kubwa sana Rashford. Rashford sio mtu wa track back. Mara nyingi tumeshamlalamikia hata mashabiki wakati wa mechi utagundua kwamba tunamsema sana Rashford kwamba hao unajua kabi harudi nyuma kwenye kukaba. Kwa hiyo Hii ni changamoto kubwa sana ambayo Rashford anayo, ambayo naamini itampa wakati mgumu sana ikiwa ataendelea hivyo. Otherwise abadilike kabisa, ajitume zaidi, aweze kukimbia sana, akabe kwa nguvu. Asipofanya hivyo, kwa kweli sio nafasi yake katika kikosi hiki ambacho huenda ataanza nacho bwana Rùben Amorim. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo nafikiri Rashford anaweza asipate nafasi. Again, naomba hapa nitoe disclaimer kwamba haya ni maoni binafsi, mimi kama shabiki, mimi kama Dr. Fernandes sina ulinganifu na mtu yeyote, lakini pia si maneno yangu kwamba lazima yawe sheria, si lazima yawe kweli na si lazima wewe uyatii. Hata wewe una haki ya kutoa maoni yako, na hapa kwenye comment naomba uniandikie unafikiri ni wachezaji gani wa Manchester United ambao tunao kwenye kikosi sasa hivi ambao unafikiri baada ya kuja bwana Rùben Amorim, ikiwa atatumia mfumo wake huwa anaotumia sasa hivi wa mabeki watatu, viungo wanne, mastrika watatu, nani watafeli? Nani watapitia hali ngumu sana? Naomba uniandikie hapo kwenye comment, na pia ikiwezekana unaponiandikia mchezaji niandikie pia sababu zako kwa nini unafikiri huyu hatatoboa. Hii nimekupa kwangu, nimekupa pia sababu kwa nini nafikiri hawatatoboa. Kwa hiyo bwana Antony, Luke Shaw, Maguire, Lindelof, Evans, Eriksen, Rashford, nafikiri huenda atapata wakati mgumu sana chini ya bwana Rùben Amorim. Basi hayo yalikuwa ni maoni yangu kuhusu wale ambao watakwama. Hii ilikuwa ni video ya sehemu ya pili, lakini kuna video ya sehemu ya kwanza ambayo inaongelea wale ambao nafikiri watakinukisha kinoma noma dhidi ya bwana Rasmus, watakinukisha wakati wa bwana Rùben Amorim atakapoanza kuongoza timu hii. Na video hii specifically ilikuwa inaongelea wale ambao nahisi watapata wakati mgumu au watashindwa kuperform vizuri mbele ya mfumo wake. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuandikia maoni yako, lakini pia asante sana kwa maoni ambayo unatupatia. Kila siku tunaendelea kuboresha kwa sababu tunapokea maoni yako. Kwa sasa naomba nikuache, nikutakia wakati mwema hadi pale ambapo tutakutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Nakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.